Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, watoto wa Mungu. Nawasalimia nyinyi wote katika jina la Yesu Kristo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sitaogopa kusema Yesu ni Bwana, kama vile maandiko ya Mungu inatuambia kwamba wakati utaogopa kumkiri Yesu mbele ya watu ama kumkiri mbele ya umamati wa watu, na yeye ataogopa kukukiri mbele ya Mungu na mbele ya malaika. Kwa hivyo siogopi kukiri jina lake. Nimeokoka na amenikomboa na amenisamea dhambi zangu, amenitakasa na damu yake ya dhamani. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Na nimeokoka na nitazidi kuokoka na nitazidi kukaa ndani ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri tunalinga na jina la Yesu. Jisifu kwa jina lake. Bwana Yesu apewe sifa. Usipojisifu kwa Mungu utajisifia nani? Shetani. Wacha mimi nijisifu na jina la Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu amenipigania. Yaani amenipa nguvu, amenipa pumzi ya bure, ameniumba kwa mfano wake. Anajua hata kesho yangu, anajua hesabu ya nywele yangu. Ni nani kama yeye? Hamna na hata kuweko, ila Mungu wa miungu zote. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu yote ni vanity, yote yataisha, lakini jina la Mungu litabaki. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona umeamka, sio kwamba umeomba Mungu sana, sio kwamba Mungu anakupenda sana, kwa sababu hata wenye wamekufa sio kwamba Mungu anawachukia, Mungu anawapenda. Kwa hivyo watu wanakufa kila siku, watu wanapata ajali, watu wanapata madhara, yani watu wamelazwa katika hospitalini. Wewe umebaki, sio kwamba umebaki tu ukule na ukunywe, umebaki ili ujitakase. Bwana Yesu apewe sifa. Takasa, takasa mwili wako, acha dhambi. Bwana Yesu ainuliwe. Jina la Mungu lipewe sifa. Tutasoma maandiko ya Mungu na inazungumzia kuhusu fasting, nguvu ya kuomba na kufunga. Bwana Yesu apewe sifa. Fasting ni kuacha kile unachopenda, kile mwili inapenda. Yaani fasting ni kuacha kukula, kukunywa. Na fasting iko aina mingi. Kuna fasting ya Daniel, kama vile Daniel, yani Daniel wa Biblia. Unakula vegetables. Vegetables kama bila nyama, bila kuku, bila maziwa, yani hakuna kitu yoyote tamu. Unakula chakula bila chumvi, yani sio kama ugali, yani unakula vegetable kama matunda, matunda yenye haina sukari. Unakula salad, salad usiweke mafuta, usiweke chumvi. Pia ni fasting, okay? Na pia kuna fasting, dry fasting. Dry fasting ni hakuna kukula wala hakuna kunywa. Lakini usiende dry fasting kubwa, kwa sababu ukienda fasting kubwa dry utakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unaenda kama siku 2 ama siku 3. Siku 2, siku 3, mwisho siku 7. Bwana Yesu apewe sifa. Kulingana na imani yako mahali imefika, kulingana na nguvu yako mahali imefika. Na fasting, prayer and fasting sio kulazimishwa, ni kutaka kwako, ni kujitolea na ni siri yako na Mungu. Sio lazima ushinde ukiambia watu naenda fasting, naenda fasting. Hiyo inakuanga siri yako na Mungu. Maybe mkuwe mnashikana katika kanisa. Maybe kuna kanisa mko nacho, mko na kikundi, mnataka kuombea mtumishi, mnasema leo ni siku ya kuombea mtumishi, leo ni siku ya kuombea nchi, hivyo. Lakini kama ni maombi yako mwenyewe, unafaa kuomba katika siri, kama vile maandiko ya Mungu inasema, omba katika siri, kwa sababu Mungu atakujibu katika siri. Kwa hivyo wakati unaenda fasting, haufai kuambia mtu. Hiyo ni siri yako na Mungu, ni kwa sababu yeye ndiye atakaye kujibu. Okay? Na pia kuna fasting ya kukula jioni. Unafunga asubuhi. Asubuhi kuanzia 6 morning unakula 6 jioni. Na pia unaweza kaa bila kukula, unakula the following day. Kunategemea na nguvu zako na imani yako mahali imefika. Maana imani yangu sio yako na yako sio yangu. Kila mtu kuna kile anaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukisoma katika maandiko kitabu cha Ezra kuanzia 8, mlango 21. Ukisoma 21 inasema kwamba ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto, ila tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu. Kwa hivyo unaweza funga ukitaka kunyenyekea mbele ya Mungu. Unaweza funga ukitaka kibali kwa Mwenyezi Mungu. Unaweza funga ukitaka Mungu akupeleke another level.
Na maombi ya kuomba na kufunga, it is very powerful kulingana na imani yako. Kuna watu wanafunga lakini hawana imani. Unatoka jinsi ulivyoenda. Na kuna mtu anaweza funga hata kabla hajamaliza fasting, Mungu ameshamjibu kulingana na imani. Maombi na fasting zinaendanisha na imani. Imani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Kwa hivyo maandiko ya Mungu inasema kwamba tupate kujinyenyekeza mbele za Bwana na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maandiko ya Mungu inatuambia kwamba walifunga wakinyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, ili wakijiombea hao na wakiombea watoto wao, wakinyenyekea. Kunyenyekea kwa Mungu ni kunyenyekea. Bwana Yesu apewe sifa. Unaenda mbele ya Mungu, unalia, una focus na Mungu. Usifocus na kile kiko mbele yako. Usifocus na mambo zingine. Unanyenyekea kwa Mungu, unalilia Mungu. Unanyenyekea kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati unaenda fasting, si ati unaenda fasting kupigana na mtu, na si ati unaenda vita. Mungu hapendi wale watu wanalipisha ubaya kwa ubaya. Usifunge ukiombea mtu vibaya. Funga ukiombea watoto wako. Funga ukiombea njia zako. Funga ukiombea hata kanisa. Funga ukiombea hata watumishi wa Mungu. Funga ukiombea hata familia yako, njia zao ziende salama, njia zao zikuwe sawa. Kama kuna mtu mgonjwa, funga ukimuombea, ukinyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo fasting, unaweza fast ukiombea watoto wako na ukijiombea wewe. Kwa hivyo fasting ina nguvu, na katika fasting Mungu anajibu maombi kwa haraka tena sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anafurahishwa na wale watu wanajinyima kula na kunywa wakiomba. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu umenyima mwili wako, umependa Mungu na akili zako na mwili wako, unanyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unamlilia Mungu ukimuita Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati uko fasting, usikuwe mtu wa kukasirika. Wakati uko fasting, usikuwe mtu wa kuvuravura kama mandazi. Wakati uko fasting, yani mtu yoyote, Mkristo yoyote, unafaa unakaa uko na furaha kila wakati, ukiombea watu bila kuchagua. Bwana Yesu apewe sifa. Usikuwe mtu wa kufocus na simu sana wakati uko katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Usikuwe mtu wa kuzungumza sana wakati uko katika fasting. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Ni wewe na Mungu na malaika wake na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika fasting, unaweza fast ukiombea watoto wako. Unaweza fast ukijiombea. Unaweza fast ukiombea kazi ya mikono yako. Unaweza fast ukiombea ndoa yako. Unaweza fast ukiombea kile Mungu ameweka ndani yako. Unaweza fast ukiombea hata pesa zako, ili pesa zako zishike mkono, ili pesa zako zisiharibiwe na magonjwa, zisiharibiwe na shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wakati umepanga kitu na shetani analeta mambo zingine, ile mpango yako inakosa kufaulu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata katika maandiko Mungu hapendi watu warafi, watu wenye wanapenda kukula sana. Yaani unakuwa Mungu wako ni chakula, unasema mimi siwezi funga. Tayari wewe na mlevi, yaani hakuna tofauti. Kuna mtu hawezi ishi bila pombe na wewe hawezi ishi bila chakula. Nyinyi wote mnahesabiwa kitu kimoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu hapendi mtu mrafi. Kurafi yani kukula sana, kukula. Wakati mwingine unafaa unapatia hii mwili time ya kurelax. Unasema leo nitafast na maji peke yake. Leo nitafast na matunda peke yake. Leo nitaenda dry fasting, kwa sababu mwili wako ni hekalu ya Mwenyezi Mungu na ni lazima uchunge huyu mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Na unakuta mtu akinenepa sana anashikwa na madhara. Unakuta umekuwa na ugonjwa wa moyo, umekuwa na ugonjwa wa sukari, ukitembea sana unahema, ukipanda sana stairs miguu inauma. Ni kwa sababu uko na uzito, uko na sukari mingi. Sijasema watu wasikule, lakini usikuwe mrafi kwa chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Saa zingine jipatie time, sema leo sikuli.
Leo tunakunywa maji nikinyenyekea mbele ya Mungu. Leo sikuli chakula yenye mafuta. Leo nakula mchemsho peke yake. Na usikule nyingi, kiasi tu. Hata kama utakula jioni peke yake ama mchana peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo fasting kuna tofauti. Kuna fasting ya juice yenye haina sukari. Kuna fasting ya maji peke yake. Kuna fasting ya matunda peke yake. Kunategemea maybe wewe ni uko na kazi mingi mahali unafanya kazi, hauwezi kaa hivyo. Unaweza kunywa maji, unaweza kula matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sio matunda yenye tamu yenye kuna sukari mingi. Bwana Yesu ainuliwe. Jina la Mungu liinuliwe. Kwa hivyo fasting ziko tofauti. Unaweza fast dry fasting. Dry fasting kumaanisha hakuna kumeza hata mate, hakuna kukunywa maji, unakaa hivyo. Na kama hauwezi unaenda tu siku moja tu. Na kama hauwezi pia unaweza jaribu half day. Kunalingana vile mnanena na Mungu wako. Ukiambia Mungu leo nita fast nusu kuanzia saa 6 ya usiku mpaka saa 9 ya mchana ya jioni. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe na imani yako ndio unajua mahali imani yako imefika. Kwa hivyo katika fasting hakuna hasara. Katika fasting ni wewe unajitengenezea njia, ni wewe unajibariki, ni wewe unajifungua, ni wewe unaondoa. Yani wakati unaomba unatengeneza njia. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuta hata maybe kuna kitu inge happen, haita happen kwa sababu tayari umeshajikava, tayari umeshajiombea. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna kitu iko very powerful kama kujinyima kula na kunywa ukiomba kwa Mungu. Hata kama maadui walikuwa wamelala usiku wakikufanyia uchawi, hiyo uchawi haitakushika, haitakudhuru, kwa sababu tayari uko na moto, umejaa moto, umezingirwa na moto, wakikuja wanachomeka. Bwana Yesu apewe sifa. Maybe ulikuwa umewekewa mitego, ushike stima ikumalize, ama uende uoshe nyumba uteleze. Hujaisikia mtu ameosha nyumba akateleza akavunjika mguu? Kwa sababu kuna mitego walikuwa wamewekewa na adui. Mungu hawezi kubali ukufe kifo ya uchungu. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anatumanga mtu akufe kifo ya uchungu. Kwa sababu maandiko ya Mungu inasemanga wale wanamwamini Mungu na wanaogopa Mungu hawatakufa, watalala tu. Wale wamejitanisha na Mungu watalala tu, utalala tu, utakufa kifo kizuri. Kama unasikianga mtu alilala tu akakufa, ama aliitisha maji ukakuja ukakuta amekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna mtu alienda katika bafu akateleza akakufa, ama akateleza akakuwa kiwete. Kwa hivyo vifo za shetani ni vifo za maajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuta mwingine amepata ajali. Hakuna mahali Biblia imesema utakufa kwa sababu ya ajali. Kama unampenda Mungu unakaa ndani ya Mungu. Na mtu yoyote anakaa ndani ya Mungu, anaomba, hata kufa kifo ya uchungu, atalala vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Kwa hivyo katika fasting ni wewe unajisaidia. Katika fasting sio mtumishi unasaidia, sio Mungu unasaidia, ni njia yako unatengeneza, ni njia ya watoto wako, ni wewe mwenyewe unajifunika. Maana macho yako inaona yenye inaona, lakini haujui kile kinaendelea ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Hata maybe mnapitana tu na majini na hujui, mnafanya nao kazi lakini haujui. Lakini wakati unaomba una protect yourself, you protect yourself. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Kwa hivyo usichoke kusema mimi siwezi kosa kula. Ni fast, ni fast nini? Ni wewe unajisaidia, ni watoto wako unasaidia, ni njia yako unatengeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Kwa hivyo sina mengi ya kusema, lakini ningetaka kuambia ni vizuri una fast hata kwa wiki mara moja, hata kwa wiki mara mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Unasema leo Monday nitakuwa naenda fasting na Friday. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu hata shetani anaendanga fasting. Hata watu wenye wana worship, devil worshipper, wanaendanga fasting. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Hata shetani anaendanga fasting. Kwa nini wewe Mkristo unashindwa kufast? Kwa nini wewe unamjua Mungu unaogopa kufast? Unapenda chakula sana. Mungu hapendi watu walafi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Chakula ndizo tunakula ni kweli, lakini jipatie time. Unasema leo sitakula, leo nitafast. Na kuna kapepo kaingine kanakuja kanakwambia usifast, kula.
Una fast nini wewe? Kula. Kwa sababu shetani anajua ukifast kuna nguvu, ukifast kuna baraka. Kwa hivyo wakati unaenda fasting, unajitengenezea njia, unatengenezea watoto wako, unatengenezea familia yako. Kama kulikuwa kumetupwa kifo, hiyo kifo itarudi, kwa sababu itakuja ipate tayari umefunga. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kulikuwa kumetupwa magonjwa, magonjwa hayatakushika. Ni kwa sababu tayari umejitengenezea njia iliyonyooka. Kama vile maandiko ya Mungu inasema, ati nilifunga, tukiomba, tukinyenyekea mbele ya Mungu, tukitengeneza njia ikanyooka. Yaani tunaomba njia ikae nzuri, isikuwe na mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Na tukiombea watoto wetu. Jina la Mungu liinuliwe. Kama we mahali uko haujui mtoto wako ako wapi, haujui. Unaweza kuwa unajiombea tu hata ushughuliki, na maybe kuna spirit inataka kuattack mtoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika fasting una save watoto wako, una save familia yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu awabariki. Sina mengi ya kusema, mbali nawaambia tu ni vizuri kufunga na kuomba. Katika kufunga na kuomba, Mungu anajibu maombi kwa haraka tena sana, na kuna nguvu. Shetani pia hapendi wale watu wanafunga. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Anajaribingi. Na ndio mliona Yesu alijaribiwa wakati alikuwa fasting, na alishinda kwa sababu ya imani na kujua maandiko ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo shetani anajaribingi mtu wakati uko katika mlimani, wakati uko fasting, ni lazima shetani akujaribu. Lakini hata kuweza ni kwa sababu tayari maandiko iko ndani yako. Tayari unajua maandiko, utamjibu kwa maandiko na utakuwa na nguvu, because you know God and you know the word. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu awabariki na Mungu anawapenda.